Habari ya kwako ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi Tamu na mshabiki wa Jitihada TV. Kitu cha kwanza naomba nikuombe, kama hujafanikiwa kusubscribe katika chaneli yetu ya Jitihada TV, hakikisha una subscribe, kisha itakujia alama nyeusi ya kengele, ibonyeze alama hiyo nyeusi ya kengele katika upande wa kulia kwako, utasababisha notification zote ziweze kukufikia kwa wakati, kila kinachokuwa uploaded katika chaneli yako ya Jitihada TV. Hii ni sehemu ya 14 ya simulizi inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Tukiwa tunakimbilia mwishoni mwa simulizi hii ya Dunga na Madhara ya Uchawi, ninapenda nikwambie ya kuwa iko simulizi inayokuja baada ya simulizi hii. Simulizi inaitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Simulizi Alipendwa na Jini Yakampata Haya inamuhusu kijana Jamal ambaye alifanikiwa kuweka mahusiano yeye na majini, na baada ya kuweka mahusiano na majini yakamfaidisha na kumpatia pesa na maisha yake akajengeka na kuwa katika hali nzuri baadaye. Lakini baadaye akamkuta madhila, shida na mitihani. Alitamani kuweza kuijulisha jamii. Binafsi kwa macho yangu nimefanikiwa kumuona kijana huyu anaitwa Jamal, na nimekutana naye na historia yake kuweza kuipata, na katika historia ya Alipendwa na Jini Akampata Haya mtaweza kusikia pia sauti yake ya Jamal mwenyewe katika episode zitakazokuwa zikiruka hapa. Ni maisha yaliyotokea kweli katika nchi yetu ya Tanzania. Niliweza kukutana naye, lakini nikiwa naiandika ili iwe ni story yenye kufaa kuhadithia kwa mtu na mtu kuweza kujifunza. Baada ya kupata ridhaa kutoka kwa Jamali mwenyewe pamoja na wengine walioonekana kuhusika katika hadithi hii, basi nitaileta kwa ridhaa yake mwenyewe. Lakini mpaka sasa ninakamilisha kutengeneza kanuni za uandishi ili mradi ije kuwa ni story ambayo itaweza kupendwa na jamii ya watu mbalimbali. Tusonge mbele kweli, japo tunakimbilia mwishoni na simulizi yetu ya Dunga na Madhara ya Uchawi. Utakumbuka katika sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo Dunga alikuwa ameshatoka katika ulimwengu wa kijini, yeye pamoja na Sumaya, na walikuja katika ulimwengu wa unaoonekana, yani ulimwengu wa binadamu. Naomba nikwambie kitu kimoja, inawezekana majini katika ulimwengu wao, tunapozungumzia ulimwengu wa majini, inawezekana wakawa baadhi yao wanaishi hapa hapa duniani, lakini kwa kuwa sisi hatuwaoni, ukiwaona maana yake unakuwa ufahamu wako umehama kutoka katika ulimwengu wa binadamu unaoonekana na kuhamia katika ulimwengu wa majini, yani viumbe wasioonekana. Lakini vile vile ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, ni kuwa unapokuwa sasa unaona huwaoni wale majini, maana yake upo katika ulimwengu wa viumbe wanaoonekana. Sasa Dunga pamoja na Sumaya walitoka katika ulimwengu wa viumbe wasioonekana, yani majini, na kuja katika ulimwengu wa viumbe wanaoonekana, binadamu wenzao, na walianza maisha taratibu taratibu, kila mmoja alirejea mahala alipokuwa akiishi zamani. Tunachukua miaka miwili mara baada ya Dunga kuweza kutoka katika ulimwengu wa kijini na kuanza kuishi maisha ya kibinadamu. Dunga akaishi maisha ya kibinadamu. Katika ufahamu wake alikuwa tayari ameshaanza kumsahau Husna, ambaye wakati huo Husna alikuwa tayari yupo bado katika ulimwengu wa kijini kule katika koo za Jaljalwish akimilikiwa na jini Ari. Lakini Sumaya pia naye alishayasahau haya na tayari walikuwa wakiishi pamoja kama mke na mume. Ilifika wakati baada ya miaka miwili kupita, Sumaya pamoja na Dunga walisahau kabisa ya kwamba waliwahi kuishi maisha ya kijini, kwa sababu zile nguvu tayari zote zilikuwa zimekwisha potea. Isipokuwa Dunga. Dunga kwa kiasi alikuwa nazo, lakini naye alishaacha kabisa mambo yote ya kichawi, alishaachana nayo. Nao walifanya maamuzi kwa ajili ya kufunga ndoa. Wakajiandaa tayari kwa ajili ya sherehe ya ndoa baada ya kukamilisha taratibu mbalimbali. Basi ikiwa zimekaribia siku kadhaa kwa ajili ya kuingia katika ndoa. Kumbuka Dunga yeye alikuwa ni Muislamu, lakini Sumaya yeye alikuwa ni Muislamu pia. Kwa hivyo ndoa yao ilikuwa ni ndoa ya Kiislamu, haikuwa na taratibu nyingi sana. Hawakupanga kufanya sherehe kubwa, bali walipanga waweze kumuita shehe pamoja na ndugu wa kiume atakayetoka katika upande wa kina Sumaya na baadhi ya mashahidi iweze kufungwa ndoa. Sasa wakati wakijiandaa na taratibu hizo, usiku mmoja wakiwa wamelala, yani Dunga pamoja na Sumaya katika kitanda kimoja, ndipo au kupita muda, ghafla alitokea Husna. Husna alitokea karibu na kitanda alichokuwa milala Dunga pamoja na Sumaya, na baada ya kutokezea Husna alimwamsha Sumaya. Sumaya ndiye alikuwa wa kwanza kuweza kushtuka. Alipokuwa wa kwanza kuanza kushtuka, akamwambia, Naona unaenjoy sana na mume wangu. Umesahau ya kwamba Dunga ni mume wangu mimi. Unaenjoy sana, umesahau ya kwamba mimi nipo duniani. Umesahau ya kwamba sikuwa nimeachika kwa Dunga. Sumaya akamjibu na kumwambia, wewe ni muda mrefu sana toka mahusiano yenu yafe pamoja na Dunga, na wewe hukuwa umempenda Dunga kidhati, na hatimaye baadaye ulikubali kuishi na jini Ari. Hukuwa tena ukimfikiria Dunga. Leo umeona mimi nipo na Dunga, ndio unakuja kwa ajili ya kuja kujenga mahusiano tena na Dunga. Husna akamwambia, sikiliza nikwambie kitu kimoja Sumaya, iko hivi, yaani huyu ni mume wangu, lolote lilotokea na lolote linalo kutokea, huyu ni mume wangu. Lakini pia hata kama asiwe mume wangu, sihitaji kuona anaishi na mwanamke yoyote yule, wala sihitaji kuona anaishi maisha ya kuwa na furaha na amani. Mimi maisha yangu yote hayana furaha, lakini yote ni kwa sababu yake. Sumaya akamuuliza, ni kwa sababu gani? Hali wewe ndio uliondoka na kukubali kuchukuliwa na jini Ari na kwenda kuishi katika ukoo wa Jaljalushi? Akamwambia, siri ya kile ninachokifahamu mimi katika moyo wangu, wewe hakikuhusu kuweza kukifahamu, isipokuwa mimi ninaondoka. Lakini nataka nikwambieni, katika maisha yenu hamwezi kuishi maisha ya amani, kwa sababu wewe upo na Dunga. Ukitaka kuishi maisha ya usalama na amani, ninakwambia afadhali uondoke. Basi Sumaya akayasikiliza maneno yale kwa makini, hatimaye Husna akaondoka. Husna akaondoka, naye Dunga akashtuka usingizini. Aliposhtuka usingizini, Sumaya akamuuliza, nini kimekushtua? Dunga akamwambia, nilikuwa naota ndoto, lakini ndoto hii nimeshindwa kuielewa. Sumaya akamuuliza, umeota ndoto gani? Akamwambia, nimeota ndoto ya kuwa tuko mahala tumekutana na Husna. Tulipokutana na Husna, wewe pamoja na Husna mkawa mnagombana, mnagombana na inaonekana mnanigombania mimi. Lakini Husna, wewe unajaribu kumwambia Husna ya kuwa Dunga sasa anakwenda kuwa mume wangu, na yeye Husna akwambia Dunga ni mume wangu, hata kama simpendi lakini ni mume wangu. Baada ya maelezo hayo, Husna alijua kuwa Dunga hakuwa akiota, bali alikuwa akiona live, lakini kwa njia ya ndoto kile kilichokuwa kikiendelea. Sumaya hakutaka kumwongezea stress Dunga, japo alijua Dunga na uwezo wa ziada ambao angeweza kuutumia kuweza kuyafahamu mambo. Hivyo hakutaka kumwambia, alijua itafika wakati tu akamwambia. Lakini moyoni mwake Sumaya akajua tu moja kwa moja ya kuwa tayari amekwisha kuwa na uadui na Husna, na kama Husna atakuwa akija duniani kwa sababu ya kuja kuhakikisha anavuruga, hii inaweza kuwa ni shida katika upande wake. Hivyo Sumaya akamwambia Dunga, unaonaje tulipanga ndoa yetu iwe mwezi unaokuja, lakini mimi naomba tufanye kitu kimoja. Naomba tufanye kesho, tumuite shekhe pamoja na watu kadhaa ambao watakuwa mashahidi kwa ajili ya ndoa yetu. Dunga aliposikia maneno yale akamwambia, lakini kwa nini? Mbona umepata maamuzi hayo haraka? Kwani mwezi mmoja na nusu kuna umbali kiasi gani? Kwani tumekaa miaka mingapi? Takriban miaka 2 tukiwa katika mahusiano, lakini mimi na wewe tukiishi kama mke na mume, kilichobakia ni ndoa tu. Miezi miwili unaiona mbali? Sumaya akamwambia, hapana mpenzi wangu, sijui simaanishi kwamba naiona miezi 2 ni mbali, lakini mimi tamaa yangu tufunge ndoa, nataka kuwa rasmi mke wako sasa. Dunga akamwambia, basi usijali, iwe miezi 2 tu itatosha, kwa sababu kuna mambo kadhaa na kusudia kuyakamilisha. Sumaya hakupendelezwa na msimamo wa Dunga, alitamani Dunga angelimuelewa ili wakubaliane ndoa ifungwe kesho. Asubuhi wakalala, kisha asubuhi palipokucha, walipoamka tu, Sumaya alikuwa na wimbo wake ule ule wa jana. Akamwambia Dunga, najua wewe ni mume wangu, kilichobakia ni kuhalalisha tu kwa mujibu wa dini. Nataka Mungu atambue mahusiano yetu rasmi, tafadhali naomba tufunge ndoa. Dunga akamjibu akamwambia, usijali, ndoa tunahitaji kufunga, hata mimi pia nataka, na tayari taarifa nitazipeleka kwa shehe siku sio nyingi, miezi 2 inayokuja tutafunga ndoa. Sumaya akamjibu akamwambia, hapana, mimi sitaki miezi 2, nataka ndoa tufunge leo. Dunga akamwambia, kwa nini umekuwa na msimamo huo wa leo? Tena msimamo huo umeupata usiku? Imekuwaje? Niambie.
Kitu gani? Kuna kitu kigeni kimeingia katika ufahamu wako? Hapana, mimi sitaki kufahamu chochote. Ninachokitaka leo, kabla jua halijazama, nataka tufunge ndoa. Dunga akamwambia, hapana, sasa usinilazimishe, kwa kuwa mimi ni mwanamume, usinilazimishe kuishi unavyotaka wewe. Lazima ufuate sheria na kanuni zangu. Maneno yale akuyapenda sana Sumaiya, hivyo alichukia na kuamua kutoka nje, hatimaye kwenda kukaa nje. Dunga alipoona Sumaiya amechukia, alitoka akaenda nje kwenda kukaa naye, kisha akajaribu kumbembeleza ili mradi akubaliane na wazo lake la kufunga ndoa baada ya miezi miwili. Lakini Sumaiya alikuwa mbishi, kwani Sumaiya moyoni mwake aliamini kitu pekee kitakachoendelea kulinda upendo wake ni yeye kuwa mke halisi wa Dunga. Ni ukweli usiofutika ya kuwa Sumaiya alimpenda sana Dunga. Hapakujulikana wala yeye hakujua ni sababu gani iliyompelekea hatimaye kuweza kumpenda sana Dunga, lakini alijikuta katika moyo wake tayari amempenda sana Dunga. Hii pengine ni kwa sababu walitokea katika maisha pamoja kule uraia, kule ujinini na hatimaye kurejea tena katika binadamu. Sumaiya kiukweli yeye pekee hakuwahi kujua mume yoyote kabla ya Dunga. Hivyo Dunga alikuwa ndiye mwanaume wake wa kwanza. Hii ni tofauti na Husna. Dunga alikuwa ndiye mwanaume wake wa kwanza, hivyo alimpenda na hakujua kama anaweza tokea kumpenda mwanamume mwingine, na hakujua kama inawezekana yeye mwanamke moyo wake ukaweza kuangukia tena kwa mwanaume mwingine. Aliona katika maisha yake hakuna mwanaume yeyote anaweza kupendekezwa na moyo wake zaidi ya Dunga. Hivyo alimpenda Dunga kwa moyo wake na alitamani kuacha kila kitu, alitamani kusahau kila kitu na awe na kumbukumbu na kitu kimoja tu, yani Dunga ni mume wa maisha yake. Lakini kwa upande wake Dunga yeye japo kuwa kumwaza sana Husna, lakini bado alikuwa akimkumbuka. Pamoja na kuwa hivyo hakuwa amempenda sana Sumaiya, hivyo alikuwa ni kawaida tu, kwa sababu tayari Dunga alishaishi maisha ya kuwa na mke, hivyo alimisi wakati fulani uwepo wa mwanamke, na ndio maana aliweza kuishi pamoja na Sumaiya wala asione tabu. Katika kipindi hiki Dunga alitaka muda wa ziada wa kufikiri kunako maamuzi yake hayo ya kwenda kufunga ndoa na Sumaiya, lakini Sumaiya hakutaka kumpa nafasi ya kufikiri. Aliendelea kumlazimisha na kumwambia, nataka tufunge ndoa siku ya leo. Dunga alipoona ya kuwa Sumaiya anakazania msimamo wake huo, akamwambia basi ninatoka, nitarudi baadaye, na baadaye nitakaporudi basi tutakuja kuliongelea. Sumaiya akamwambia, sitaki urudi baadaye kuja kuliongelea, tafadhali ninakuomba ukirudi baadaye ni kuwa uje ukiwa tayari umekwisha ridhia na uje kwa kazi moja tu ya kuona kuja na leo ni ndoa iye, tafadhali naomba isifike jioni. Dunga aliyapuuzia maneno ya Sumaiya kisha akaondoka, akaenda huko mitaani kwa ajili ya mizunguko yake ya kawaida. Sumaiya akiwa nyumbani, mara baada tu ya kuondoka kwa Dunga, ghafla akafika Husna. Husna alipofika akamwambia Sumaiya, naona unajitahidi kutengeneza moyo wa Dunga, naona unajitahidi kuhakikisha ya kuwa unamfanya Dunga na kuwa mume wako, na mimi ninajua Dunga kisha kuwa mume wako nitakuwa na kizuizi kikubwa sana, lakini nataka nihakikishe kuwa hamfungi ndoa na Dunga. Na wewe nikwambie, ukilazimisha kufunga ndoa na Dunga, basi kitakachotokea kati ya wewe au Dunga, mmoja wapo anaweza kupoteza maisha. Hicho basi ninachokwambia, ninakuomba hakikisha kama kweli unampenda Dunga, basi inawezekana yeye ndiye akapoteza maisha, na kama wewe hujipendi, inawezekana pia wewe ukapoteza maisha. Yaani wewe na Dunga yoyote atakufa ikifungwa tu ndoa. Baada ya ndoa mjiandae kwa msiba, aidha wewe utakufa ndugu zako wakuzike, aidha Dunga atakufa ubakie mjane. Kisha Husna akaondoka. Sumaiya alistaajabu sana, aliona yale ni maneno magumu mno aliyokuwa ameambiwa na Husna. Aliyetafakari mara mbili mbili, lakini mwisho akaamua kuyapuuzia. Sumaiya akaamua kutoka moja kwa moja na kwenda walipo mama zake wadogo. Alipofika akawaambia, leo na tukio la ndoa nyumbani kwangu, hivyo ninaomba baadhi ya ndugu zangu waje.
Ambayo ndugu yake mmoja wa kiume pamoja na mama yake mdogo, akamwambia tafadhali, naomba uje nyumbani kwangu majira ya mchana. Lakini pia akamtuma mdogo wake, akamtuma ndugu yake mmoja wa kiume na kumwambia aende katika msikiti wa Mabawa na kisha aongee na imamu wa pale wakati huo, kisha amuite nyumbani na kumwambia kuwa kuna ndoa, aje hata na watu wawili. Kisha baada ya arrangement hiyo, Sumaiya alirudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, Sumaiya aliandaa chakula kwa ajili ya wageni. Alijua fika ya wazi ya kuwa watakuja wageni ambaye ni mume wake, watakuja wageni ambaye ni imamu wa msikiti wa Mabawa pamoja na baadhi ya ndugu zake kwa ajili ya ndoa. Sumaiya aliamini ya kuwa anakuja nyakati za mchana Dunga. Baada ya maandalizi ya chakula na wageni walikuwa tayari wamekwisha kufika, wageni walikuwa wamekaa sebleni na Sumaiya alikuwa tayari jikoni wakati wa maandalizi ya chakula. Alikaa pale jikoni akitegemea Dunga atakapokuja muda huo, kitakachofuata basi ni ndoa, Dunga atake asitake. Upande wa pili, mahala Dunga alipokuwapo, yeye mawazo na fikra yake hakutaka kurejea nyumbani mchana, ni kwa sababu alihisi akirejea nyumbani mchana atakutana na mawazo ya Sumaiya yanayohusu ndoa. Ni bora akarejelea usiku, anaweza kumwambia tulale, tutafanya maamuzi asubuhi. Lakini akaonelea akifika mchana itakuwa ni mtihani. Hivyo Dunga aliendelea kupoteza mawazo kwa kuzungumza na baadhi ya watu na marafiki zake, na hata wakati mwingine kwenda mahala asipopatarajia. Hiyo ni kwa sababu alitaka kupoteza muda mrefu ili mradi tu isije ikajitokeza akarejea nyumbani mapema. Dunga alikaa kule wakati Sumaiya akiendelea kusubiri, lakini Sumaiya wakati akiendelea kusubiri, ghafla Husna akaja tena. Husna akamtokea. Husna alipomtokea akamwambia, ninaona bado unajitahidi, umewaleta mashehe wako hapa na umejiandaa kwa sababu ya ndoa. Huyo Dunga harudi leo nyumbani, na kama akirudi ukumbuke neno langu ni lile lile, yoyote atapoteza maisha leo kama ndoa hii itafungwa. Wakati Dunga anazungumza, wakati Husna anazungumza hivyo, ghafla Jini Ari akatokea. Jini Ari akatokea na kumchukua Husna kwa nguvu, kisha na kupotea naye. Baada ya kupotea moja kwa moja Husna pamoja na Jini Ari walitokezea pembezoni mwa mto wa Blue. Ndipo Jini Ari akamwambia Husna, umeshakuwa wa kwetu sasa, wewe ni mke wangu, na kwa kuwa ni mke wangu na hapo ulipo wewe ni mjamzito, siku si nyingi wewe unaweza ukajifungua, utajifungua mtoto wangu. Wewe tayari umeshakuwa kama sisi huku, japokuwa hujakamilika. Kwa nini unanitoroka mara kwa mara? Au ni hizo nguvu nilizokupatia ambazo zinakufanya na uwezo kwenda mahala popote unapopataka? Kwa nini unanitoroka na kuelekea kwa Dunga? Je, ni bado unampenda Dunga katika moyo wako? Husna akamwambia, hapana Ari, mimi simpendi Dunga katika moyo wangu, ila ninachotamani mimi ni kulipiza kisasi. Natamani kulipiza kisasi kwa sababu Dunga alikula nyama ya mama yangu, na Dunga ni sababu ya kifo cha mama yangu. Hilo mimi ninaamini huenda Dunga alimtoa kafara mama yangu, hivyo natamani kulipiza kisasi, lakini naona watu wale wakifunga ndoa Dunga ataishi kwa furaha, na mimi sitaki aishi kwa furaha. Ninachotaka ni kulipiza kisasi, kuhakikisha Dunga anapoteza maisha au anakuwa kilema wa maisha. Ari akamwambia, wala hilo lisikutishe, hao hata wakifunga ndoa basi ufahamu wazi ya kuwa tunaweza, mimi nitakuongezea nguvu na ukishindwa nitafanya kazi hiyo mwenyewe na Dunga atapata matatizo. Maneno yale yaliufurahisha moyo wa Husna, kwani Husna alisharidhia moja kwa moja kuishi pamoja na jini, yani kuishi pamoja na jini Ari. Wakaondoka na kurejea katika utawala wa Jaljalushi. Huku duniani Sumaiya baada ya maandalizi ya chakula alikuwa akisubiri kutoka majira ya saa 8, yalifika majira ya saa 10 bado Dunga hajafika. Wakati shekhe alijaribu kutuma mtu na kumuuliza Sumaiya, vipi, mbona kimya na mume haonekani? Lakini alimwambia subiri, subiri, nitakupa chochote utakachokitaka ili mradi usubirie.
Basi wageni wale walikaa mpaka nyakati za usiku. Walipofika nyakati za usiku majira ya saa 2, ndio muda huo Dunga alikuwa akirudi akiamini wazi ya kuwa akifika basi atakuwa na uwezo wa kumdanganya Sumaiya. Dunga alipofika, anapoingia sebleni tu anakutana na mgeni ambaye ni shekhe. Dunga kwa kuwa hakuwa mwendaji wa msikitini hakumfahamu ile imamu ni nani. Alimuona mgeni tu. Baada ya salamu aliingia mpaka jikoni Dunga na kumkuta mke wake ambaye ni Sumaiya, kabla hapo hawajafunga ndoa. Sumaiya akamwambia leo kuna wageni, na wageni hao waliokuja ni wageni kwa sababu ya kufungishwa ndoa. Yule unayemuona ni imamu wa msikitini wa Mabawa, anahitaji atufungishe ndoa, na hapo mashahidi wamekamilika. Nimeandaa mimi chakula kwa ajili ya wageni. Sikia nikwambie Dunga, mimi mahari yangu ni kitu kidogo sana, chochote utakachokitoa mradi wewe uwe mume wangu ni kazi ya dakika chache. Maneno yale yalimuumiza sana Dunga kwa kuwa hakupenda. Alichukia na kukasirika mno wakati huo, na hatimaye sura yake kubadilika. Akamwambia, kwa nini unafanya mambo bila ya mimi kukubali? Kwa nini unataka kulazimisha kitu ambacho mimi sijakipanga kwa wakati huu? Sumaiya akamwambia, ina maana hunipendi? Ingilikuwa kweli unanipenda ungelifikiri kuhusu ndoa, kuhusu kuishi na mimi. Kiukweli mimi sitarajii kuishi na mwanaume mwingine isipokuwa ni wewe. Dunga akamwambia, sikiliza nikwambie kitu kimoja, yaani haiwezekani ndoa leo mimi sijaikubali. Sumaiya akaanza kulia, kuchukia na kuumia na kuona Dunga inaonekana hampendi, maana hajataka kufunga ndoa na yeye. Baada ya kulia kwa kipindi cha muda kama dakika 30 hivi analia Sumaiya, Dunga alimwonea huruma. Mwisho akamshika mkono na kumwambia, basi usijali Sumaiya, acha tufunge ndoa, acha mimi niende kwa shehe na tufunge ndoa. Kweli baada ya makubaliano Dunga akaingia sebleni. Alipoingia sebleni, kama ilivyo kawaida ya ndoa za Kiislamu, Sumaiya aliingia chumbani. Alipoingia chumbani, shekhe alianza kwa kuweza kufungisha ndoa, lakini shekhe alichokifanya, kitu cha kwanza, aliamua kuingia chumbani pamoja na mashahidi wale wawili. Akaingia nao mpaka chumbani mahala alipo Husna, kisha akamuuliza Husna kama Husna alikubali kuolewa na Dunga. Kama ilivyo kawaida ya ndoa za Kiislamu, huenda kuulizwa mwanamke kama amekubali, ndipo anakuja anaulizwa mwanamume, na tayari ndoa inakuwa imefungwa. Basi alikwenda kumuuliza Husna. Alipoulizwa swali lile kama amekubali kuolewa na Dunga, basi Husna alikumbuka maneno ya Husna. Sumaiya alikumbuka maneno ya Husna. Alikumbuka maneno ya Husna ya kuwa kama ndoa itafungwa yoyote anaweza kupoteza maisha. Hali hii ilimtia hofu sana Sumaiya. Ilimtia hofu sana Sumaiya. Alihisi kana kwamba huenda kama si anakwenda kufa, basi huenda Dunga anakwenda kupoteza maisha. Na jinsi alivyokuwa amempenda, alitamani akatae, aseme hataki, alitamani akubali, lakini alitumia muda akiwa nawaza. Mpaka shekhe akamuuliza, nini wewe kinakushinda? Kwa nini hutaki kusema? Sumaiya aliendelea kunyamaza kimya. Mpaka shekhe akahisi huenda Sumaiya hakuwa amefanya maamuzi sahihi ya kuolewa. Hivyo shekhe kabidi aanze kumpa nasaha na kumwambia, kama unahisi unafikiria kuhusu ugumu wa maisha au unafikiria lolote, Mungu yuko pamoja na wewe, na kama Mungu yuko pamoja na wewe, wewe fanya jambo. Ndoa ni jambo la kheri. Ukiwa ufunga ndoa, Mungu atakuongezea ulinzi, atakuongezea na utukufu wa jambo lake. Akikuongezea na utukufu, unakuwa katika himaya yake, atakulinda na macho ya wabaya, atakulinda na viumbe wabaya kwa kitendo cha wewe kuingia katika ndoa ambayo ni ibada takatifu. Sumaiya baada ya kusikia mawaidha hayo kutoka kwa shekhe ya kuwa akifunga ndoa atakuwa na nuru na baraka na Mungu atakuwa karibu na yeye, hii ikampelekea kuamini ya kuwa anaweza akafanikiwa kuilinda ndoa yake. Akamuuliza shekhe, je, ninaweza kumwomba Mungu chochote na akanipatia hata kama niliwahi kufanya mabaya zamani? Shekhe akamwambia, ndiyo, unaweza kufanya hivyo. Basi akamwambia, naomba unifundishe, ninahitaji kusali japo kidogo, nimwombe kwanza Mungu.
Shehe akamwambia, huna haja ya kusimama na kusali kwa kuwa ndoa ni jambo la haraka. Katika mambo ambayo ni mambo matatu Waislamu tumesisitizwa linapotokea lazima lifanyike haraka. Jambo la kwanza, Waislamu tumehusiwa katika dini, mtu anapokuwa amefariki ni wajibu kufanyiwa mazishi ya kuzikwa haraka. Jambo la pili, mtu anapotaka kuingia katika Uislamu, yani kusilimu, basi tumsilimishe haraka. Jambo la tatu, mtu anapotaka kuoa au kuolewa, basi tumwozeshe haraka. Haya ni mambo matatu katika Uislamu ambayo tumetakikana tuyafanyie haraka. Hivyo wewe unataka kuolewa, wala huna haja ya kusema uswali sunna sasa hivi. Ifungwe ndoa, kisha utafanya ibada unavyoweza. Akamwambia, basi naomba niachie japo dakika moja nimwombe Mungu ninachokitaka. Kisha shehe akamwambia, wewe ukishakubali, ukishafungishwa ndoa, kutoka wakati ulipokubali maombi yako yatakuwa yanajibiwa haraka. Tafadhali tufungishe ndoa kwanza. Sumaiya akaamua kunyosha mikono yake juu kwa sauti akiomba akisema, E Mungu, ninakukabidhi maisha yangu mikononi mwako, lakini pia ninakukabidhi roho yangu na roho ya mume wangu mtarajiwa mikononi mwako. Wewe pekee ndo unaweza kuilinda ndoa yetu. Ninakubali leo kuolewa na Dunga na sikubali vitisho vya yoyote yule. Ninamtizama kama shetani tu. Baada ya hapo alitamka maneno kuashiria amekubali kuolewa na Dunga. Shehe akafurahi na kuondoka na mashahidi na kurudi sebleni. Baada ya kuhakikisha mwanamke amekubali, ndipo Dunga na yeye alitamkishwa maneno yaliyoashiria ndoa imefungwa. Baada ya dakika chache ndoa ilikuwa imekwisha kufungwa na tayari Dunga na Sumaiya walikuwa ni mke na mume. Katika upande wa Jini Ari pamoja na Husna, wao walikuwa wakiona kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Upande wake yeye Sumaiya
Alichukia sana, lakini hapakuwa na la kuwezekana. Dunga pamoja na Sumaiya walikuwa tayari wamekwisha ridhiana, wamekwisha kuwa mke na mume. Husna kwa upande wake hakupenda kile kilichoendelea, lakini alijipa matumaini kwa kuwa Jini Ari alimwambia, "Nitakusaidia kumwangamiza Dunga." Huu ni mwisho wa sehemu ya 14 ya simulizi hii inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, tunakimbilia mwishoni mwa simulizi hii, tutakwenda kujifunza mambo mengi. Wakati tunakimbilia mwishoni mwa simulizi hii tamu na ya kusisimua, naomba nikupe taarifa ya kuwa ipo simulizi tamu inayokuja, nayo ni stori ya kweli kabisa itakayoongezewa vionjo vichache sana. Stori hiyo inaitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Inamuhusu kijana aliyeitwa Jamal aliyefanikiwa kuweka mahusiano na majini, lakini chanzo kikiwa ni manukato aliyoyarithi kutoka kwa babu yake na baba yake pia. Alijipaka manukato yale, hatimaye baadhi ya majini wakawa karibu katika ukoo mbalimbali na hatimaye kumnufaisha kwa pesa. Je, nini kitaendelea katika sehemu ya 15 ya Dunga na Madhara ya Uchawi? Na sehemu ya kwanza ya Alipendwa na Jini Akakutana na Haya, muda si mrefu nitaweza kuiposti. Tukutane katika sehemu ya 15 ya simulizi hii ya Dunga na Madhara ya Uchawi, lakini nakukumbusha ya kuwa tunakimbilia mwishoni. Kama hujafanikiwa kusubscribe, hakikisha na subscribe chini katika chaneli yako ya Jitihada TV, kisha bonyeza alama nyeusi ya kengele. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0672930143.
Habari ya kwako ndugu yangu.